Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, Daddy.
Praise the Lord.
Njoo kijana kule. Njoo.
Oh, tabiri Baba.
Come, brethren. Pure and holy, tried and true.
Hallelujah. Prophesy, General.
Nimeona unatembea, unatembea.
I can see you walking,
Lakini kuna mahali kama kuna kitu ulikanyaga.
but there's a place that you have been stepping on something.
Na ulipokanyaga hiki kitu kuna roho iliingia.
When you stepped on that thing, a spirit entered you.
Ni mguu gani wewe unasikia kama ni mzito fulani hivi?
Which leg it feels very heavy?
Wa kulia.
The right leg.
Ni mguu wa kulia. Toka lini?
Since when?
Toka juzi hapo ulikuwa kama unavuta ndio.
Since few days ago.
Sasa
Now,
kazi ya miguu ni kumiliki.
the work of the legs is to possess.
Ukifungwa kwenye miguu huwezi kumiliki.
If you can be tied on your legs, you cannot possess.
Unaweza kufanya mambo mengi sana lakini huwezi kumiliki.
You can do many things, but you cannot dominate.
Utakuwa ni mtu wa kutapeliwa, haufikii malengo, unafanya mambo kwa nguvu lakini
You cannot reach your purpose. You do things with might,
hauimariki kwa sababu miguu yako imetekwa.
but you cannot profit because your legs have been tied.
Lakini leo nataka nikurudishie kila kitu
But today I want to return everything back to you.
ambacho shetani aliiba kwenye maisha yako.
Oh yes.
Everything that the Satan has stolen, I want to restore back.
Na ninataka utoe ushuhuda hapa hapa
And I want you to testify here
Amen.
kwamba nilikuombea na Mungu amekupa uchumi ulioimarika.
that I've prayed for you and God has restored your finances.
Amen.
Unaamini?
Do you believe?
Ndio, naamini.
Inua mikono yako juu.
Yes, I believe. Raise your hands.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Kuna sikio lako moja ambalo unasikia kama kitu kinavuma.
One of your ears that you hear something is waving.
Sio mara zote. Ni sikio gani?
Not all the time, but only sometimes. You hear something roaring in your ears.
Hakuna sikio ambalo unasikia kama kitu kinavuma.
Ndio.
You don't hear something is roaring in your ears.
Labda hii ndio inanisumbua.
Eh?
Hii ndio inanisumbua kidogo.
Hiyo ndio inasumbua kidogo.
This ear disturbs me sometimes.
Ndio hiyo eti.
That is the ear.
Sawa eh? Hizo zote ni alama ya kwamba kuna kitu
Those are the signal that something
ambacho kinafuata maisha yako.
is coming after your life.
Lakini leo nakufungua.
But today I'm going to deliver you.
Na usiku wa leo
And tonight,
Amen.
Mungu atasema na wewe.
God will speak with you.
Amen.
Usiku wa leo, leo, leo Mungu atasema na wewe.
Tonight, today, God will speak to you.
Amen.
Mungu atakuonesha picha ya huko kwenu ulikozaliwa,
God will show you a picture of where you are from your
Amen.
na utaona sababu ya vitu ambavyo vinakutesa,
family, where you are born, and you'll see the cause of the things that have been tormenting you.
Amen.
na utaona mahali ambapo ulikanyaga kitu fulani
And the place where you have stamped
Amen.
na ikakuwekea mtego,
and it put and
Amen.
na leo nakufungua.
Amen.
Inua mikono juu.
today it will release.
Kuanzia sasa nimeachilia uhai juu yako, ukamiliki, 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 miliki, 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 potea, ukamiliki katika jina la Yesu.
From now, I've received life. You shall possess. You shall possess. You shall possess. You shall possess. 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 Receive.
Nimekomboa miguu yako katika jina la Yesu.
I have delivered your legs.
Amen.
Amen.
Nenda, umeshinda katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Mshangilie Bwana Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Ongeza makofi yako Bwana.
Celebrate Jesus.
Sema ndio.
Hallelujah.
Say yes.
Nani huyo? Ni mama mzazi?
Who is that?
Ah, sawa. Mungu amemfungua.
God has delivered him.
Mungu amemfungua.
God has delivered him
Kwa sababu njoo, njoo, njoo. Kwa sababu kifungo hicho.
because that bondage,
Ngoja, ngoja, mpe mic.
Kifungo unachokisema kiko kwa kaka yake.
that bondage is also in
Kiko kwa kaka yake.
Mguu kaka yake anaumwa hii na nini, kaka yake anaumwa na ndio anafanya kazi, huyu bado anasoma.
his brother.
Huyu bado anasoma.
Oh, the trap what you saw, it is in his brother.
Lakini vyote ulivyokuwa unaongea viko kwa kaka yake.
Yote?
Viko kwa kaka yake ambaye yuko hapa.
It's in also in his brother.
Yaani vyote ulivyokuwa unaongea.
Vyote nimeongea.
Everything you have said,
Oh yes.
Ambaye naye ndio mtoto
it's in his
That is
wangu
brother.
Daddy.
huyu ni wa pili.
Baba, asante kwa ajili ya familia hii.
Father, thank you for this family.
Kila kifungo ambacho kipo nyumbani kimevunjika sasa katika jina la Yesu.
Every bondage in their family, it is broken now. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Viko kwa huyu.
Viko kwa huyu. Huyu ni nani?
This is the mother in the brother.
Ndio kijana wangu mkubwa.
Huyu ni kijana wako mkubwa.
A mother testifies that everything the prophet has said is truth.
My God. Njoo ndugu. Njoo ndugu.
Prophesy, General.
Ehe.
Naam. Umesema kuhusu
Ehe. Una Mungu.
What prophet had said is indeed.
umesema kuhusu sikio.
Ehe.
Mimi pia naumwa sikio.
And also in the ear, I also have the problem in the ear.
Wewe pia unaumwa sikio.
Afu Sema kuhusu vitu havishikiki, mimi hapa ndo napoteza sana fedha.
Unapoteza sana fedha.
Mwezi wa 6 tarehe 15 nimepoteza milioni 4.
I lose money so much. I lost 4 million.
Nimepoteza 500,000, nimepoteza 850,000.
I lost 500 shillings.
Kwa hiyo kila siku hela zangu zinapotea
I lost 800,000 shillings.
Kila siku zinapotea.
I always lose money.
na kazi zangu haziendi.
I lose money.
Na hata kuna wakati nafika nasema nimesoma sana lakini sifanyi kazi.
It reaches a point. I'm well educated, but I don't have a job.
Iko hivyo.
Sawa.
Kwa mfano ulisema kuhusu vitu haviendi.
Vitu haviendi.
You say that things are not going well.
Ya, mimi hapa nina gari lakini sasa hivi nimelipaki, limeharibika limebaki.
Melipaki.
It's true what you said. I have a car, but it's just packed.
Vitu haviendi.
Things are not working.
Sijui kama umeoa.
Thank you, Jesus. I'm not sure if you are married.
Umeoa?
Bado.
Bado hujaoa.
I'm not married.
Unajua kwa nini nakuuliza hivyo?
Do you know why I'm asking you?
Kwa sababu kuna mwanamke nimemwona.
Because I saw a woman prophesy.
Na huyo mwanamke
And that woman,
kwa usalama wako
for your own well-being, for your own safety, she must stay far from you.
lazima akae mbali na wewe.
Amen.
Prophesy, Daddy.
Akiendelea kuwa karibu,
If she continues to be close to you,
Amen.
kuna vitu vingi sana utapoteza.
many things you're going to lose.
Amen.
Najua hivi vitu ninavyovisema unavijua.
I know you understand what I'm talking about.
Lakini sijajua huyo mwanamke ni yupi.
Hujajua.
But I cannot identify the woman, but you
Utamjua.
Amen.
will know her.
Utamjua.
Amen.
You will know her.
Sawa eh?
Amen.
Mother is saying something.
Utamjua. Eh? Mahusiano pia ni shida.
Also,
Ndio. Kuna mtu lazima amwache.
he's not doing well in relationship.
Kuna mtu lazima amwache kabisa.
He must leave.
Hata mawasiliano akate na huyu mtu
He must leave that woman completely.
kabisa. Alafu utakuwa imara.
And you will be sustained.
Mimi nakuombea leo na Mungu ataingilia kati.
I'm praying for you today. And God will intervene.
Oh yeah.
Nimesema Mungu atazungumza na ndugu yako.
I said God will speak to your brother.
Nataka azungumze pia na wewe.
And also I want God to
Amen.
Na huo mguu unauma kabisa.
deliver you today. And your leg is hurting.
Huo mguu unauma
Kabisa.
And that leg is hurting.
kabisa.
Kabisa.
Toka lini?
It's hurting.
Toka Jumapili.
Since when?
Toka Jumapili ile.
Since last Sunday.
Ndio.
Eh?
Kabla ya Jumapili
Hata? Eh?
kuanzia kama 2015
Eh?
Since 2015,
nilikuwa nasoma Dar es Salaam.
Eh?
I was studying in Dar es Salaam.
Kwa hiyo kwenye ugoko wa kushoto nilikuwa nasikia kama nakatika. Wakati mwingine unauma sana, ila kunafika kipindi ukaacha.
In my left hand, I felt pain, but the right leg since Sunday.
Lakini huu wa kulia ni toka Jumapili. Ndio.
Huo kulia toka Jumapili.
Toka Jumapili.
The right leg since Sunday,
Lakini mwingine
Wa kushoto toka nasoma chuo kikuu.
the left leg since 2015, since he was in university.
toka unasoma chuo kikuu. Na sikio,
In your ear,
Sikio ni kama sasa hivi nafikiri ni wiki ya pili toka liniuma.
second week,
Juzi kati hapa nilimwambia mama, kwa sababu mama yangu ni daktari, nikamwambia bwana, nasikia kama kwa ndani kuna niuma.
I told my mom that she's a doctor, that I hear pain in my ears.
Akaniambia meza antibiotic, labda una vidonda kwa ndani. Basi lakini nikaipuuza pia antibiotic sikumeza.
I didn't take painkillers or antibiotics, I just ignored.
hiyo ni ishara kwamba kuna vitu ambavyo viko kwenye mwili wako.
That is an indication that there are some things in your body.
Unajua huwa mwili unatoa ishara.
You know, a body gives a signal.
Yaani kama kuna vitu vimeingia kwenye maisha ya mtu,
If some things have entered into someone's life,
huwa mwili unaongea
the body will signal.
kwamba kuna kitu ambacho si cha sawa.
The body will communicate something is not right.
Kwa hiyo huo mguu anavyosikia,
The way he feels the pain in his leg,
mwili unamuonesha kwamba ndugu, kuna kifungo hapa.
the body is signaling that there's something wrong.
Huwezi kufanikiwa ndugu, maana kuna kifungo kwenye mguu,
You cannot prosper. There is a bondage in your leg.
kuna kifungo kwenye sikio.
There is a bondage in your ear.
Leo nataka kuondoa kifungo
Today I want to remove that bondage
kwenye mguu na kwenye sikio, lakini pia nataka kumfukuza mtu fulani hapo, aondoke mbali na yeye.
in your leg and in your ear. And also want to chase that person. She must leave.
Mungu ampe mtu sahihi.
She must depart from him, and God give him the right partner.
Mungu amsaidie akae vizuri.
May the Lord help him to stay properly.
Na kabla mwaka huu haujaisha, wacha maisha yake yakanyoke katika jina la Yesu.
And before the end of this year, may his life be changed in the name of Jesus.
Inua mikono yako juu.
Raise your hands.
Sema, Bwana Yesu, nisaidie
Say, Lord Jesus, help me
Nisaidie Niponye,
Niponye, nitakase,
Heal me.
nitakase,
Sanctify me.
nisamehe,
nisamehe,
Forgive me.
komboa mwili wangu,
komboa mwili wangu,
Redeem my body.
niweke huru.
Set me free.
niweke huru.
Kuanzia sasa
From now henceforth,
Kuanzia sasa
napokea
I receive
napokea uhuru,
uhuru, wokovu
freedom,
wokovu na
na uzima
salvation,
uzima
kwa jina la Yesu.
and health in the name of
kwa jina la Yesu.
Amen.
Jesus.
Amen.
Sasa ngoja uamini kwamba Mungu anafanya. Nitamgusa
I want you to believe that God is doing something.
na mguu unapona hapa hapa.
I will touch him and his leg will be healed instantly.
Hapa hapa.
I will touch him and his leg will be healed instantly.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Pona.
Be healed.
Pona kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Sikio lipokee uponyaji,
Ear receive healing.
miguu ipokee uponyaji.
Legs receive healing.
Na kuanzia sasa kila uchawi uliofanywa na mtu yeyote wa kike au wa kiume, lazima umwachie katika jina la Yesu.
From now henceforth, every witchcraft that has been done by any person, by a female or a male, it must leave you today. In the name of Jesus, legs be healed.
Miguu pona. Kuanzia sasa maumivu yameondoka.
From now henceforth, pain must depart from you.
Simama na utafute maumivu.
Rise up and look for the pain.
Tafuta maumivu.
Amna.
Do you have pain?
Amna.
Hamna maumivu.
No pain, no pain, no pain.
Miracle. Wakati ukija ulikuwa unasikia.
Nilikuwa nasikia.
When you came, you had pain.
Hata ukija hapa mbele, hata ulipokuwa unakuja hapa
When you came here, you had pain.
Hata nilipokuwa nakuja hapa
ulikuwa unasikia.
You had pain.
nilikuwa nasikia.
Sasa hivi
Sisikii chochote.
And now, no pain.
husikii chochote.
No pain.
Husikii chochote.
No pain.
Mshangilie Bwana wa uzima.
Celebrate the living God.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Celebrate the living God.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Celebrate the living God.
Amen.
Hii ni kuthibitisha
Yes.
This is to
ya kwamba Yesu Kristo anafanya kazi mahali hapa.
prove to you that Jesus Christ, He does wonders in this place.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Mungu akutendee.
May the Lord do it for you.
Huyo mtu niliyekuambia,
That person I told you,
huyo mtu niliyekuambia,
Amen.
that person I told you,
huyo mtu niliyekuambia,
Amen.
that person I told you about,
Prophesy.
mtagombana wiki hii.
Amen.
you will fight this week and you will know it is her.
Ndio utajua ni yeye.
Prophesy, Daddy.
Barikiwe sana.